Wanawavyuoni wakizungumzia hukumu ya yule anayefanya istihza na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wana maneno mazito sana wayataja. Kwa mfano, kuna sheria ya Kiislamu na kiongozi ahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Anayefanya istihza na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akadhihirisha tauba kuwa amekosea, amerudi nyuma, huyu aweza kuachiwa kwa kuwa amedhihirisha katika dhahiri yake kuwa ametubia. Lakini anayefanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au akamtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akadhihirisha kuwa yeye amejutia na ametubia, kule kudhihirisha kwake kutubia ni baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini atauawa haddan. Mtu aweza kusema mbona hakuuawa katika kufanya istihza na Allah alivyodhihirisha tauba? Atauawa akifanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi kuliko haki ya Allah? La, si kwa sababu hiyo. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashatangaza katika upande wake na haki yake, akasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah ili ashatuambia katika kitabu chake kuwa yeye wasamehe madhambi yote kwa yule anayetubia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpaka awe hai ndio akusamehe wewe, na sasa ashaondoka. Kwa hivyo haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haianguki. Ingelianguka angelikuwa hai akasema mimi wewe nishakusamehe, basi kuna wengi amewasamehe, akawasamehe basi wakasameheka. Lakini sasa hivi hayupo. Kwa hivyo yule kiongozi wa Kiislamu akukata kichwa, utakwenda pambana huko mbele siku ya Kiyama. Kama ulikuwa mkweli katika tauba yako, akiwa atakusamehe basi Mtume sallallahu alaihi wasallam si hapa, maki hayuko tena. Sisi tuchukua haki ya mtume wetu basi. Kwa anayefanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haachwi. Kiongozi wa Kiislamu atasimamisha hadi kwake, hata akisema ninatubia, kwa sababu hayuko yule ambaye wewe umechukua haki yake ili akusamehe wewe, hayuko tena. Kwa hiyo chunga sana kile unachokitamka, hili si jambo la mchezo. Kuna masala ya kufanya istihza na sha'air za Uislamu, na hili pia limeenea. Kuna wakati huko nyuma ilikuwa imekaribia mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya vijana wakarekodi kuwa bwana mmoja ajifanye yeye ndiyo kadhi mkuu wa Kenya, mimi fulani bin fulani kadhi mkuu wa Kenya, natangaza ya kuwa mwezi mwaka huu hauonekani. Kisha sauti za wale wengine, hey, hakuna tena Ramadhani. Kisha wacheka. Kuna nyimbo akaanza kuimba ni kufanya istihzaa na mwezi wa Ramadhani. Hawa vijana kwa haya maneno waliyozungumza, mtu aweza kusema lakini walikuwa hawajui. La, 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 la. Hata hawa pia hapa walikuwa wajifanya hawajui. Nani asiyejua kuwa sheria ya Allah ni wajibu kuiheshimu? Nani hajui kuwa somu ni nguzo katika nguzo za Uislamu? Wakafanya istihza, wakacheka, kisha ile klipu kwa ule uovu ikaanza kusambazwa. Na wewe ukisikia klipu kama usisambaze, pale pale ikifika mwambie yule mtu waache kufanya hivyo, hii ni istihza na dini. Sababu sio kila anayepokea ataipokea kwa kuheshimu dini na kusikia uchungu kwa kile kitendo kilichofanywa. Kuna wengine watafurahia ile istihza inayofanywa. Kwa hiyo wakawa wafanya istihza na nguzo katika nguzo ya Uislamu.
Na hawa wametoka katika Uislamu kwa kitendo chao hiki, ni kufuru. Wametoka katika Uislamu waliyadhu billah kwa kufanya istihza na dini. Au mtu akafanya istihza kwa mfano na sunna ya ndevu. Hapa iko mara mbili. Ikiwa kwa mfano umemkusudia mtu, yule bwana ndevu zake bwana yule fulani yule, kwa hiyo amchezea lile umbile lake, hii si kufru, lakini ni matusi, jambo ovu. Lakini akafanya istihza kwa ujumla na sunna ya ndevu, huku kuweka ndevu bwana uchafu huku, huyu yuwatoka katika Uislamu wal iyadhu billah. Sababu anaingia ndani katika wale walioweka ndevu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amri ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kufru inamtoa mtu wal iyadhu billah katika Uislamu. Tunasema haya ili watu watahadhari, sababu wakati mwingine sisi tuwasikia watu wazima bwana. Kuna mmoja kwenye hadhara ya Maulidi bwana azungumza, sema nyoeni ndevu zenu, mmeketi kama Mayahudi nyinyi, sema hivyo. Alafu wampewa maiki bwana azungumza. Kama kuna watu ambao wafanya istiza na dini, mimi sijaona kama khurafi, sababu dini kwao ni mchezo. Wewe ushaona watu wazima bwana waketi mbele za vijana wadogo kisha wacheza bwana, wacheza, wajua kucheza, wacheza huku chini watu wapige kitwari, huku wacheza, kisha wamepewa maiki waimba. Kuna maneno wa mwaka jana alikuwa akiyarejelea sana, sijui fungueni zitabu, maneno haya ameyasema Ibn Taymiyyah, kitu kama hicho kayasema sijui Ibn Taymiyyah, sikumbuke maneno kama hayo ya kipuzipuzi. Sasa wewe umeona mtu mzima bwana yuaimba maneno kama hayo, yacheza na nini, mwisho sasa afanye istihza na dini. Kuna mmoja amwambia mwenzake, wewe utaenda motoni, wewe uende motoni? Hakuna, wewe uendi, watachoma wa China wale wengi kweli kweli, twende sisi hatuendi motoni. Istihzaan, yani mtu yasema maneno kama alafu habari ana wapi bwana, sisi tuchomwe sisi, mpaka wamalizikia hao wa China na Amerika ndini, alafu ndo tuingie sisi, hatuchomwi bwana. Afanye istihza na jambo zito kama ila pepo na moto. Na waambieni hawa, kwa sababu dini yao ni lahwan wa laiban, imejengwa katika mchezo na upuzi, ndiyo maana ikakithiri istihza na dini katika upande wao, na ndio wakaja jail ya watu, generation ya watu ambao hawaheshimu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano ukieleza ni mingi sana wanaoyafanya ambao ni istihza na dini. Kwa dini si kitu cha kufanyiwa dhihaka na mzaha. المعنى الإجمالي للآية يقول الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: ولئن سألت هؤلاء المنافقين الذين تكلموا بكلمة الكفر استهزاء فإنهم سيعتذرون بأنهم لم يقصدوا الاستهزاء والتكذيب وإنما قصدوا الخوض في الحديث. فأخبرهم أن عذرهم هذا لا يغني عنهم من الله شيئا. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ukiwauliza hao wanafiki kwa yale maneno ya kufru walioyatamka kufanya istihza, watataka udhuru na kusema kuwa hatukukusudia kufanya istihza na kukadhibisha, bali sisi tumekusudia tu maneno tu ya porojo porojo tu ya njiani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa habari kuwa udhuru wenu huu hautawasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد بيان حكم من هزل بشيء فيه ذكر الله أو القرآن أو الرسول صلى الله عليه وسلم، وأنه كفر مناف للتوحيد. مناسبة وهو mlango ni sawa kutaja ni kubainisha hukumu ya mtu anayefanya istihza na chochote kile ambacho ndani yake mna utaji wa Allah au Qur'an au Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa kitendo hiki ni kufur ambayo ni kinyume na tauhid. Haiwezekani mtu kuwa na tauhid katika moyo wake kisha afanye istihzaa na dini, haiwezekani. Mtu anayemuadhimisha Allah katika moyo wake hawezi kufanya istihzaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab annaha tadullu ma'a ma ba'daha ala kufri man hazala bi shay'in fihi dhikru Allah au ar-rasul sallallahu alayhi wasallam au al-Quran. Munasaba wa hii aya katika huu mlango ni kwa hii aya ni dalili pamoja na kile kitakachotajwa huko mbele baada yake juu ya ukafiri wa yule anayefanya istihza na chochote ambacho ndani yake mna utaji wa Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'an. Wachungeni watoto wasifanye istihza na Qur'an. Chungeni sana, kwa sababu tulikuwa tukiyaona haya sisi tukiwa wadogo, kuwa mtu asoma sura fulani kisha aitia maneno ya Kiswahili kisha afanye istihza. A'udhu billah, yani mtihani yani. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min al-aya: awalan anna al-istihza'a billahi wa ayatihi wa rasulihi kufrun yunafi at-tauhid. Kufanya istihza na Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake kufrun yunafi at-tauhid, bal min a'zami al-kufr, ni katika kufru kubwa sana. Kwa ushahidi bidalili istifham at-tawbikhi, wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab. Hapa ili swali limekuja sio kuwa yatakuwa jawabu kutoka kwao, la, bali ni suali la kuwalaumu na kuwakemea, kuwaonyesha kuwa kile kitendo walichokifanya ni kiovu sana. Thania, anna man fa'ala al-kufra wadda'a annahu lam ya'lam annahu kufrun la yu'dharu bidhalika, mwenye kuifanya kufuru kisha katika jambo ambalo liko wazi kabisa, kisha akasema mimi nilikuwa sijui kama ni kufuru, ati mtu afanye istihza na Qur'an, kisha akiulizwa sema mimi nilikuwa sijui kama haifai kufanya istihza na Qur'an, mimi naona Qur'an inaweza kuchezewa tu. Hiyo udhuru wako utakubaliwa kabisa, udhuru wako ukubaliwe, bali utakufuru waliyadhu billah, sababu ni jambo ambalo linajulikana kuwa Qur'an si kitu cha kufanyiwa mchezo. Thalithan, wujubu ta'dhimi dhikri llahi wa kitabihi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kuadhimisha chochote kilicho na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuadhimisha kitabu cha Allah na kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabi'an, anna man talaffadha bikalami al-kufri kafara walau lam ya'taqid ma qala biqalbihi, mwenye kutamka matamshi ya kufru kama kufanya istihza, hata akisema kuwa ndani ya moyo wangu mimi nilikuwa sisemi, sikusudii nini istihzai, atakufuru kwa hilo, maadamu amezungumza maneno ya nini, ya kufru. Na hapa pia kuna faida nzuri ambayo wengi katika watu waikimbia, isti'malu al-ghilza fi mahaliha, kutumia ukali mahala pake. Haya maneno ni makali sana yaliyozungumziwa, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hiyo kukatumika ukali hapa ndani. Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, hamkupata chochote cha kufanya istihza, ni Allah na aya zake na mtume wake, hamna mengine ya kufanya istihza isipokuwa hii. Kwa hivyo kukatumika ukali katika mahala pake. La si hivyo, asli ya mtu anayekuja kuomba udhuru ni afanye nini? Aonee huruma, asamehewe, sio? Mtu akija kwako kumwomba nisamee bwana, sawa sawa, ni aonee huruma, asamehewe. Lakinahu huna laysa ahlan lirrahma, lakini hapa huyu hastahiki kuhurumiwa, amfanye istihza na dini ya Allah.
Kwa kukatumika ukali katika hali kama hii. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo jamani, tuchungeni sana kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kufunga, kuna mmoja uliza, je, wale wasema mchele cha mtume, yani katika maulidi huwa ni msemo wajulikana, eche eche mpunga, wasema hivyo, wanchume huo, wasema hivyo, nilete mchele, huo mchele huwa mchume, kisha watu wacheka, sio? Je, katika istihza siko wazi istihza hii ni istihza, wal iyadhu billah. Kwa mtu achunge. Na ndio maana nawaambieni nyinyi, sijaona mimi kuna watu wana istihza na dini kama khurafiyun. Wacha hili, si yule mkubwa wao mmoja. Wallahi mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Kuna klipu mmeisikia mimi, mmoja katika hawa khurafiyun hao azungumza kuhusu Safia radhiyallahu anha binti Huyay, asema walivyotekwa wale matekwa, Safia alikuwa miongoni mwa wale waliotekwa katika vita alivyopigana Banu Quraidha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale waliotekwa mmoja alikuwa Safia. So Bani Quraidha walivunja ahadi katika wakati wa vita vya Ahzab, ikawa hukumu yao ni kuwa wale wapiganaji katika wao wauawe, na hii hukumu iko katika Taurati pia, na watoto na wanawake wawe ni watumwa, watachukuliwa kama watumwa. Katika wale watumwa akawepo Safia radhiyallahu anha ummul mu'minin kabla ya kusilimu, sababu asili yake alikuwa ni Myahudi, kisha akasilimu akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Huyay ibn Akhtab alikuwa ni baba yake Safia, ni mkubwa katika wakubwa wa Mayahudi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua Safia na kumfanya ni mke wake, kwa sababu atoka katika familia inayoheshimiwa kule kwao, ili asionekane kuwa ameangushwa na kuwekwa chini. Almuhimu, huyu bwana huyu khurafi wallahi, alafu hawa watu kweli wana sura ya kuambia Ahlus-Sunna kuwa nyie mumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutosherekea maulidi. Asema Aisha radhiallahu anha, na sijui ilikujaje story, sijui ameitoa wapi story, maana hakuna kwenye sera. Alikuja akawatizama wale matekwa, akamuona Safia pale ndani, eti a'udhu billah, naqilul kufr la yakfur. Mimi nawanukulia tu, si mimi nilisema maneno, ni huyo bwana asema, na yako recorded. Asema bwana Aisha alivyoona amuona Safia pale, akamwambia masahaba, hizi ndo ngoma zake huyu, ngoma za mtume ndo hizi, mficheni huyu, akimwona huyu ndo ngoma. Na watu wankaa wasikiliza hilo neno, nitumia ngoma. Astaghfirullah, sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sababu ya kutoadhimisha sheria ya Allah. Hivi ndio inavyokuwa, zinkuwa zaitwa ngoma. Afanywe istihzai nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ndio tuliosema kuwa lau kama kungelikuwa na kiongozi wa Kiislamu, huyu afaa afanywe nini? Kichwa chini kimekuwa kizito, chataka kipunguzwe, ana mzigo hapa. Sababu kichwa kilichokuwa na ukhurafi hiki mpaka chazungumza vile kishakuwa kizito. Hajjaji alikuwa akiwaambia watu hivyo, ara an ukhaffifa anka athuql, nataka nikupunguzie huo mzigo, una mzigo ya kichwani, fyanya hivi kisha utakuwa mwepesi. Sasa utaanguka tu pole pole.
Lau kama kungelikuwa na kiongozi wa Kiislamu, huyu hii ndio hukumu yake. Hili halisameheki. Hata ukasimama ukasema mbele za watu, mimi bwana naomba msamaha, natubia, hiyo ni baina yako na Allah. Lakini yuko wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo akusamee? Yuko wapi? Ashaondoka alayhi salatu wassalam. Khalas. Kama kuna kitu mtu atakana aogope sana ni kufanya istihza na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu wote. Ogopa sana, usikaribie maqam an-nubuwa. Cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kikubwa mno, usikaribie. Yani wewe umekosa vitu vyote vya kusungemfanyia babako istihzai, ama wewe ukajifanyia wewe, ama ukamfanyia mtu wako wa nyumbani, ndugu huyo, kama ni watoto wako, fanya istihzai na mambo yako. Lakini hili lilitokea Mombasa yetu hii, wala hatukuona makhurafi wanasema nini bwana, tukubalije bwana afanywa. Hatukuona wakiteta wala salama salimini, maneno ya kwenda bardan wa salama, kama hakuna kitu kilizungumzwa. Kisha baadaye ndio watoka huyo huyo, so, mimi ninatumia ile neno sijui naona nafanya makosa. Allahul musta'an. Tena baada ya kuwa Ahlus Sunna wamezungumza, ndio akatoka, mimi bwana, kumbe ulikuwa hujui kama fanya makosa. Wala hatukuona tashni' ya kutoka kama khurafia, wala hakuna kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam wala chochote, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kawaida tu. Kwa hivyo usifanye istiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomtaja chunga, si mwala mabiriani yenu sema huu mtele wa mchume huu, wacha maneno hayo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hataji kwa mambo ya kipuzi. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.